Hosanna, Hosanna, bless your holy name.
Libarikiwe jina lake.
Haleluya. Kwa hiyo waliimba wimbo mpya. Ulikuwa wapi?
Amen.
Wana wa Mungu walipokuwa wanaimba nyimbo za furaha, tulikuweko kabla dunia haijawekwa misingi, na sasa ni sifa zinazodhihirishwa.
Amen.
Amen. Paragraph 66 kwenye ujumbe huu, Stature of Perfect Man.
66. Ujumbe wa kimo cha mtu mkamilifu.
And miss the word sin meant to miss, to mark.
Na kukosa neno dhambi maana yake ni kukosa shabaha.
Yes. Shabaha jamani, mtu akishatenda dhambi anakosa shabaha.
Kabisa.
Brother, hata kuomba anakosa nini?
Yes. Shabaha.
Hata kuabudu anakosa nini?
Shabaha.
Hata kuja ibadani anakosa nini? Hata kuimba anakosa nini?
Shabaha.
Hata akikaa ibadani anakaa kama hayuko huru, anakaa na nyong'onyea.
Amen. Yeah.
Ni mtu aliyekosa nini?
Shabaha.
Hata akiwa kwenye nyumba anakosa nini?
Shabaha.
Hata anatembea njiani, watu wenye ile saikolojia anakuambia bila shaka kuna kitu hakiko sawa,
Sawa. Yeah.
kuna kitu hakiko sawa.
Amen.
Kwa nini umepoteza shabaha?
Shabaha.
Kilichofanya upoteze shabaha ni dhambi. Dhambi ni nini? Kutokuamini.
Amen.
Kutokuamini nini? Huo mti una matunda mengi.
Yes, sir.
Dhambi ni kutokumwamini Mungu.
Amen.
Je, barikiwe.
Amen.
Mimi siwezi kuamini huduma tano. Taamini huduma ya kanda. Mimi siwezi kuamini huduma ya kanda. Nikifika kwenye kanda anacheza nasema amina.
Yes, sir. Amen.
Nikija kwa anasema fivefold perfection bride, amen.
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 Nikija kwenye huduma nyingine, amen. Kote mimi kwangu mnapata mego.
Amina.
Ona ametaja nabii wangu anachosema mimi nafanya nini?
Amina. Amen.
Mimi nafanya nini?
Napata
Naweka mafuta.
Amen.
Kwa hiyo asubuhi ya leo dhambi inaweza Biblia inasema dhambi zenu zawafarakanisha ninyi na uso wa Mungu.
Ninyi na Mungu ni kweli. Kweli.
Kweli.
Sio ninyi na Mungu, ninyi na uso wa Mungu.
La. Hiyo ni kweli kabisa.
Dhambi zisizotubiwa, dhambi
La. Tubiwa.
dhambi za ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo.
Yeah.
Yakobo anasema ulimi ni kiungo, ni kama kamkaa kadogo tu kamoto uchoma msitu wote.
Kidogo. Zima.
Ulimi saa unamwaga sumu.
Eh.
Daudi anasema sumu ya fira i chini ya midomo yao. Kwa hiyo mtu anaweza akapagao dakika 5, akavaa roho nyingine dakika 5, akamwaga sumu. Na kwambia hii, huyu hao watu ni mtu aliyekosa shabaha.
Amen.
This is Branham.
Amen.
Then if I'm shot at target,
Basi kama ninalenga shabaha,
driving touch at the 50 yards, and I shot.
kulenga shabaha kwenye yadi 50 nami ninalenga.
Na hapa ilikuwa hapa kwenda pale ilikuwa ni yadi 50 hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini unatakiwa ujilenge pale kwenye duara la katikati.
Yes.
Kile kinani cha katikati, sio juu yake. Na dhambi ni nini? Ngoja nieleze dhambi ni nini iliyoko kwenye message leo. Dhambi hawalengi katikati Branham aliposema.
Amen.
Amen.
Badala ya kulenga hapa katikati hapa hivi, wanapiga hapa juu, wanapiga hapa, wanapiga pale. Lakini kusudio la Mungu ni kunena yale ya msingi.
Amen.
Nyumba ni msingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukristo ni msingi.
Amen.
Fivefold means ni msingi.
Amina.
There are steps about New York City. What about New York City?
Amen.
Yani ni msingi.
Thank you, Jesus.
Jamani, tunaweza tunatembea.
Amen.
Nisikilize. Usikae kama ndege aliyepigwa yule hua aliyepigwa risasi.
Hallelujah.
Akapigwa risasi mpaka akaenda kiupande namna hii. Huyo nabii anasema huyo aliyepigwa hua, ndugu Coleman anasema ni Branham aliyegongwa na gari akaenda.
Nisikilize, nasikia ibada namna hiyo. Nisikilize nikwambie. Nabii ananena. Tuko pamoja? Na anasema katika ule ujumbe wa Roho wa kweli. Wewe unasema Kiswahili. Kifungu cha 40.
Amen.
Anasema hivi, baada ya muda nitaondoka nitaenda nyumbani.
Amen.
Lakini baada yangu atainuka mtu mwingine, sio watu wengine.
Amen. Mm.
Asante.
Mm.
Amen.
Atainuka mtu fulani
Fulani.
Mm.
atakaye uendeleza ujumbe huu.
Amen.
Maadamu hili ni la kimaandiko la Hesabu 27:18.
Amen.
Yes, sir.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Dumuni nayo.
Hallelujah.
Amen.
Ukiunganisha ile ya piramidi, Branham anauliza hapa penye ngurumo saba, hapa ndipo tulipo wandugu.
Mm.
Alafu ukija hili la pili, maadamu ni la kimaandiko,
Amen. Yes, sir.
Mm.
dumuni nayo.
Amen.
Ukija lingine la tatu, tupo wangapi wanaweza sema amina?
Amen.
La tatu nabii ananena katika alipomaliza muhuri wa saba.
Amen.
Nisema muhuri wa saba ndio muhuri wa kwanza.
Amen.
Muhuri wa kwanza, muhuri wa saba ulianza kwenye pengo.
Amen.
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 Ufunuo unaupataje? Kwani upataje aliposema hapa wandugu kwenye ngurumo saba tupo, niliupataje?
Mm.
Nilipewa na nani?
Mm.
Kuna askofu gani alikuja kuniambia?
Mm.
Kuna mchungaji gani? Mbona headquarter wa Tanzania hajaongea?
Mm.
Headquarter wa Tanzania ni wenu. Mimi na headquarter wangu wa mbinguni.
Amen. Yes, sir.
Ila huyo ni ndugu yangu mzuri wa thamani.
Amen.
Mimi sina neno naye. Na naamini bila shaka atakuwa naye kule. Sikiliza ndugu.
Amen.
Nabii anasema anapomalizia kule mwisho anaomba.
Hey!
Anasema Mungu nijalie.
Amen.
Mm.
Yaani baada hapo tu ndo anaenda kulipuliwa na gari. Mungu nijalie huu upanga ni mkabidhi mtu mwingine.
Amen. Amen.
Akamaliza akatembea kidogo. Alipomaliza siri ya muhuri wa saba akaondoka. Ni kweli sio kweli?
Hiyo ni kweli.
Tunaamini hivyo.
Amen.
Wangapi wanaamini mna mimi pamoja?
Amen.
Tunatembea kwa roho yule, unabii ule.
Yule. Yule.
Nabii asema sema ninavyosema.
Amen.
Amen.
Na hapa jamani nasema anavyo.
Sema.
Mm.
Ehe. Nasikia wanasema wewe umekabidhiwa ngurumo saba. Ndiyo.
Amen.
Nimekabidhiwa ni za kwangu.
Amen.
Amen.
Nikitaka kufunga mbingu nafunga kwa ngurumo.
Saba.
Nikitaka kufunga kwa wachawi nafunga kwa ngurumo.
Saba.
Nikitaka kufunga adui nafunga kwa ngurumo. Sifungi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wanajua kupanga matarakimu. Tuna mabaalamu wengi sana kwenye message wanaojua kulaani, wajitahidi kulaani na wamefunga na kuomba kunitoa kwenye ngurumo saba.
Amen. Mm.
Hayo wanayoomba wamekosea.
Amen.
Okay, yes. Take my gun down and shot,
Nichukue bunduki yangu na kulenga shabaha
and I miss it.
na niikose
4 hour 5 inch.
nchi 4 au 5.
What happened?
Ni kitu gani kimetukia?
My gun need turn up.
Bunduki yangu inataka kurekebishwa.
Kwa hiyo wewe unapaswa urekebishwe kama uoni ninayoyasema na tulio play hapa na huku na kwenye mtandao, kama haoni tunayosema
Hey!
Amen.
kwamba nabii kasema. Sema barikiwe. Bunduki yao ina shida,
Yes, sir.
Hiyo ni kweli.
sio risasi ina shida, na bunduki ni wao.
Bunduki.
Amen.
Amen. Hey!
You get it?
Amen.
There's something wrong.
Kuna kitu fulani kasoro.
And if you miss faith in God,
Na kama nikikosa imani katika Mungu,
if I miss being a Christian, God but you are here to be a Christian.
kama nikikosa kwa Mkristo, Mungu alikuweka hapa upate kuwa Mkristo.
Maana Mkristo ni niseme Kiswahili, fanana na Yesu.
Amen.
Maana Mkristo fanana na neno.
Ndio.
Maana Mkristo kuwa ujumbe wote. Maana Mkristo kwa Biblia yote.
Amen.
Na kama huwezi kuwa, bunduki yako ina shida.
Hiyo ni kweli.
Yes, sir.
Rudisha itengenezwe.
Amina.
Ndio hiyo inalenga kwenye yadi inchi 4.
Nchi tano, nchi sita, hailengi katikati.
Hiyo ni kweli Bwana.
Haleluya.
Niko hapa asubuhi nalenga wapi? Katikati. Kwa hiyo wenye shida wanaopinga ya nabii anayonena, bunduki zao zina nini?
Amen.
Zina shida. Jamani, sema amina.
Amina.
Mungu alitukusudia tuwe wa Kristo, na maana Mkristo ni kuwa kama Kristo, maana Mkristo ni kuwa sawa na ahadi zisemavyo.
Amen. Kristo. Amen.
Amina.
Hakuna Mkristo wa kanisani ukitoka nje ni malumbano.
Ah ah. Osa.
Hakuna Mkristo wa kuwasema unaamini ujumbe, ukija kwenye ahadi mnabishana.
Eh. Amen.
Maana Mkristo, kila neno lililotoka kwa Kristo,
Amen.
Amen.
onyo la mwisho nabii akalihubiri katika nyakati saba za kanisa, akasema Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikia asema njoo.
Amen. Go.
Hakuna mabishano.
La, la, la.
Say amen.
Amina.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Hata Yesu.
And there only one things can turn you up, tune up, can tune up. And there only one things can tune you up. Oh, say thank you. So, okay. If you are off to one side, come back and get turned up.
Kama ukienda kando upande mmoja, rudi ukajirekebishe.
Sio bunduki inaenda kando. Bunduki iko pale pale.
Eh.
Risasi iko pale. Ukienda kando, kama wengine wanasema sisi tunaenda kwa kando. Mimi sisemi usiende. Wengine tunaenda kwa mitume. Mimi sisemi usiende. Wengine wanasema tunaamini hivi. Mimi sisemi usifanye nini.
Seven.
Lakini sauti ya nabii ile ile inakwambia rudi ukajirekebishe.
Amen.
Sio mimi nasema.
Glory.
William Marrion Branham ndiye anayesema na mimi na wewe.
Amen.
Rudi ukarekebishe.
Amen.
Maadamu nabii kanena, eleze linalokumbuka. Rebeka ili awe mke wa Isaka aliamini maneno yote ya Eliezeri aliyosema.
Amen.
Na ili uwe mke wa Kristo, uwe bibi harusi sahihi wa Yesu Kristo, so voji
Somo la wale pumbavu.
ili uwe bibi bikira sahihi, kubali Branham alichonena chote.
Amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
Amen.
Hallelujah.
Say amen.
Amen.
And say, come back and get turned up. And there only one thing can tune you up.
Ehe. Kuna kitu kimoja kinachoweza kukurekebisha.
Kweli kabisa.
Tune up. That is the scripture.
Hicho ni maandiko.
Kama unavyoangalia hapa,
Amen.
mimi na ile andiko kama ilivyoanza asubuhi ya leo.
Si ndio?
Amen.
Branham anauliza, hii piramidi ni ngurumo pale katikati, namalizia mwisho akasema, wandugu, hapa ndipo tulipo.
Saba.
Kabisa.
Hallelujah.
Kwa hiyo na maana kama sipo kwenye hapa anaponena, naomba na mimi niwe mmoja wao.
Amen.
Hiyo ndio maana kujirekebisha.
Kabisa.
Jina ambayo ibarikiwe.
Hiyo ndio.
Okay. That is the scripture. The Holy Spirit is the same in the scripture.
Roho Mtakatifu katika maandiko hakurekebishe, hakuleta
Tune you, bring you, direct unto the target again.
moja kwa moja kwenye lengo tena.
That's right.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye atakurekebisha.
Amen.
Yuko hapa. Kwa hiyo utakapogeukia tu ukaja hapo utakuta anakurekebisha.
Kabisa.
Hallelujah.
Una makucha anakukata.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Una masagamba
Yes sir. Sugua.
Sugua.
umekuwa lipande la Kifilisti
Cheka.
Amen.
Ndio.
unalingana. Hapa hata unakuwa mkubwa, hata piramidi hata sio kubwa kama wewe. Anakuchonga mpaka unalingana. Na ndio anasema wakati wote imeishia na ncha ya sindano.
Amen.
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 Sio pana vile unavyojua, wala sio neno ni kama hiki wa nchi moja hivi.
Ah.
Wewe angalia ncha ya sindano, hujui ndiko tuliko.
Ndio.
Mahali pa hatari. Hapa mbweha hawapiti.
Yes sir.
Hapa fisi hapiti.
Amen.
Hapa nguruwe hapiti. Church member hapiti.
Amen.
Amen.
Hao wanaojipodoa wanawake wa shetani hawafanyi nini?
Hawapiti.
Kweli kabisa.
Wangapi wanataka kurekebishwa na neno?
Hallelujah. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ngoja niangalie nukuu nyingine hapa. Kuna nukuu nyingine Nataka kabla sijaanza huku juu, nataka kwanza chini kule. Kuna nukuu nyingine nataka kuiangalia hapa ya nabii kutoka kwa hiyo. Kutoka kwa hiyo watu wake ni cha mkamilifu. Ile nyingine ufunguo wa mlango.
Amina.
Ufunguo wa nini?
Mlango.
Ufunguo wa mlango hapa. Ehe. It is good. Hata kama ujumbe utaishia hapa. Kifungu cha 95. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kifungu cha 90 na ngapi?
95.
Nataja kabisa ili wakicheki huko wasije wakasema kitu dedo.
Amen.
Nataka tuende pole pole. Shabaha watu wamepotezea wapi? Kwa nini kuna maneno mengi mpaka wanamforce Branham kusema amesema kitu ambacho sicho?
Mm.
Si ndio?
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
No, brother, hata ukiniambia ni play Kiswahili, Kiingereza, naweza ka play tu ili kumsikia. Nafikiri nafasi ndio tu.
Amen.
Hey, tunaweza sikiliza tu kabla sijarudia, kabla sijaplay Kiswahili, sikiliza tu.
Amen.
Sauti yake iko chini. Sauti yake iko chini sana.
Amen.
Sure.
The Lord.
Mmesikia nabii mwenyewe ananena, sio jamani?
Amen.
Si mmemsikia?
Amen.
Amen.
Ah, meweza kuhakiki. Sasa turudie. Kwa sababu tunataka kuwa na hakika. Nabii alihubiri uwe na hakika na Bwana.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Na mimi nataka uwe na nini? Na uhakika. Na ngoja tu nirudie mimi polepole. And see many to miss the mark.
Mm.
Dhambi inamaanisha kukosa shabaha.
Amina.
Like you are shot,
Kama wakati unapiga risasi
you miss the mark.
Ndio. Yes, sir.
unakosa shabaha,
Better adjust your gun. See?
Amen.
ni afadhali urekebishe bunduki yako.
Because there's something wrong.
Unaona, kwa sababu kwa maana kuna kasoro fulani.
Kwa hiyo dhambi ndiyo inayoleta unakosa shabaha.
Amen. Hallelujah.
Na hii ndio vita iliyo kwenye message leo.
Amina.
Ndio maana hata wanapinga nabii anachokisema.
Glory, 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 glory. Sha.
This is true.
Amen.
Na ndio sasa inabidi hizi bunduki zao zirudishwe, zirekebishwe.
Amina.
Yaani bunduki ni mtutu, mtutu ni msemaji wa mdomo.
Ndio. Glory. Yes, sir.
Praise the Lord.
Wonderful.
Hallelujah.
Kosea maneno yako, lakini usikosee nabii alichokisema,
Amina. Hiyo ni kweli.
kwa sababu nabii alichokisema, God says so.
Hallelujah. Amen.
Mungu asema hivyo.
Amina.
That's exactly, sio mwanadamu.
Glory. Hallelujah, hallelujah. Yes, sir.
Nashukuru ndugu Joseph Branham anasema babangu hajakosea. Ni ukweli, oh, hajakosea, alichosema ni kweli.
Amen. Glory. Yes, sir. Amen.
Lakini Branham ananena, inategemea jambo unalolisema au unachofanya. Una nia gani?
Si ndio?
Ndio.
Ni ukweli kabisa.
Una nia ya kuponda, ya kuua?
Gani?
Amen. Amen.
Hiyo bunduki na shida
Hallelujah.
Amen.
ya kurudisha ikatengenezwe.
Yes, sir.
Amen.
Na.
Unarudisha kwenye ahadi.
Amen.
Utamkuta Roho Mtakatifu kwenye ahadi, atakupanga foleni.
Hallelujah, hallelujah. Amen.
Give me Lord man of praise.
Amina, amina, amina.
Thank you, Jesus. See, because there is something wrong.
Amen.
Unaona? Sababu kuna kitu fulani makosa.
You miss the mark.
Umekosa shabaha.
See, come back and try over. See,
Unaona? Rudi na jaribu, ujaribu tena.
it means to turn around.
Ndio.
Unaona, inamaanisha kugeuka.
You be missing the mark.
Hallelujah.
Umekosa shabaha.
Yes, sir.
Hapa ndipo makanisa alipokosa shabaha.
Ndio.
Wanapaswa, na hapa ndipo walipotenda dhambi.
Amen.
Yes sir.
Oh, hallelujah.
Unajua hawa walitenda dhambi wapi? Hawa hawakulenga shabaha.
Amen.
Mungu alimwambia matunda ya mti ulio katikati, don't touch you.
Kabisa hiyo.
Glory.
Usiguse.
Yeye hakusikia Mungu alichosema, akalenga vibaya, akakutana na nyoka, naye akiwa ndio hii inazungumza, mtu akitenda dhambi hata pepo anajua hauko sawa sawa.
Uh-uh. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Akakutana na nyoka, nyoka akamwona anavyoenda, huyu hayuko nini sawa, ana msongo akilini.
Amen. Ndio.
Akamuuliza Mungu hata alisemaje?
Ndio.
Akatoa siri yeye mwenyewe.
Aha.
Alivyotoa siri, Hawa akala kitu Mungu alichomwambia asiguse, kikaleta vifo hivi unavyoviona, kikaleta magonjwa haya unayoyaona.
Ndio. Amen. Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo dhambi haikuanza leo, kwenye ibada ile ile ya Mungu, na ibada hii ita the Lord.
Amen. Ndio.
Kuna wanaosikia na watatoka kama Hawa.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Unapaswa ulenge katikati.
Hallelujah. Amen.
Unapaswa ulenge wapi?
Katikati.
Mungu alimaanisha nini?
Ndio.
Yesu akamwambia wanafunzi wake, listen to this.
Amen.
Akamwambia nendeni ulimwenguni mote mkahubiri, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina.
Amen. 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 Amen.
Hakuambia la Yesu, alafu Baba, alafu Mwana, alafu Roho.
Ah. Takatifu.
Mitume wakalenga katikati.
Amen.
Hawakwenda kubatiza kwa jina la Baba, hawakwenda kubatiza kwa jina la Mwana, akasema kwa jina la Yesu Kristo.
Ah. Ah. Amen.
Wewe ungekuwa kwenye ibada, ni Yesu amesimama hapa sasa hivi. Sawa jamani, ni Yesu amesimama hapa sasa hivi, Yesu kama alivyo kwenye picha pale, alafu ni mmoja wa wale wanafunzi.
Glory.
Usikiwa unaambiwa nendeni ulimwenguni mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Unaona Yesu amefufua wafu,
Amen. Sha.
alafu hajatamka la kwake jina.
Ah.
Wanafunzi hawakupepesa, hawakuangalia yadi nne, hawakuangalia sijui na nchi nne kwenda juu, walilenga katikati.
Ah. Glory. Ah.
Alianza lipi?
Amen.
Roho aliongoza, walianza lipi? Akasema kwa jina la Yesu Kristo.
Hey.
Petro akachomoa upanga, akasubiri Pentekoste, akasema tubuni, batizo kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, nanyi mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi ni kwa ajili yenu na kwa watu wote na watu watakaoitwa na Bwana Mungu wetu aje.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Glory. Yes, sir.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wakasema, Wayahudi wakasema, tumemuua huyu, leo ndio tunaambiwa tubatizwe kwa jina lake.
Hey.
Petro akamwambia tufanye, akamwambia batizeni. Petro alibatiza mpaka usiku kacha, watu 3,000 sio mchezo.
Glory.
Alafu Roho Mtakatifu akaja juu yao. Ukibatizwa kwa jina la Baba upati Roho. Ukibatizwa kwa jina la Baba aliondoi roho dhambi.
Ah. Glory. Lipi.
Mitume walilenga katikati, hawakupanda nchi nne juu.
Yes sir.
Uh-uh.
Leo kanisa la ujumbe wanapanda nchi nne juu.
Yeah.
Hautaki kwenda nchi nne juu, unatakiwa ulenge katikati, na katikati ni katikati ya moyo wa Mungu.
Amen.
Na Ayubu anasema Mungu ataishika mikono yetu kulenga shabaha.
Amina Bwana. Glory.
This is thunder.
Hey. Ni rundo.
Nakushukuru Bwana.
Oh Bwana.
Wonderful.
You get it Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayelenga katikati.
Ndiyo Bwana.
I feel good.
Amen.
Yes, sir.
Wonderful.
It's so much better talking about this world way.
Talking about this good old way.
It's so much better.
Talking about the Lord. Let's go on.
Let's go on,
Let's go on. Talking about this good old way. Let's go on.
go on.
Let's go.
Let's go on.
Let's go.
Talking about the Lord.
About the Lord. Hey.
I feel it so much better.
Talking about this good old way.
Talking about this
I feel it so much better.
Talking about the Lord.
Talking about the Lord.
Let's go on, let's go on.
Oh, oh, talking about this good old way.
This good way, let's go on, let's go on.
Oh, let's go on.
Talking about this.
About the Lord.
Wow! Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hey!
My goodness. Thank you, Jesus.
Oh, Mungu wangu. Asante Yesu.
Amen. Okay. When you want to be a Christian and you are God join the church,
Unapotaka kuwa Mkristo, nao unakwenda kujiunga na kanisa,
Amen.
you miss the mark.
umekosa shabaha.
Exactly.
Hey!
Kama unataka kuwa Mkristo, this is God.
Glory!
Huyu ni Mungu.
This is God.
Amen.
Say, kama unaenda kanisani uliyo Mkristo, umekosa shabaha.
Amen. Amen.
Hakuna mwanamgambo anaendaga kwenye mgambo asiende kulenga target.
Hallelujah. Amen.
So jamani, asiende kwenye uwanja wa ranchi wa kulenga shabaha.
Amen.
Hakuna Mkristo anapaswa kwenda kanisani asiende kulenga shabaha.
Hallelujah. Mm. Mm.
Na mimi ningelikuwa na ujumbe, ningeonyesha kwenye ujumbe wa vita vikuu vilivyowahi kupigana. Asema wote tuko kwenye ranch.
Amen.
Wote
Mm.
Yes, sir.
tuko kwenye nini?
Ranchi.
Kwenye ranch.
Yes.
Na wote tunapaswa tulenge shabaha mahali pamoja tu.
Amen. Amen.
Kristo, Christ hope glory.
Hallelujah.
Kristo aliye tumaini la utukufu.
Hallelujah. Kila hali.
Amen.
Ndio.
Amen.
Amen.
When you want to be Christian
Unapotaka kuwa Mkristo,
and you will be sprinkled in the name of the Father,
Amina.
unapotaka kuwa Mkristo, nao umenyunyiziwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umekosa shabaha.
Son and the Holy Ghost, you miss the mark.
Amen.
Better come back.
Afadhali urudi,
Better come back.
Amen.
Na kuna Wakristo wengi leo wameenda wakanyunyuziwa kwa jina la Baba,
afadhali urudi.
Na la Mwana Takatifu.
Mwana na Roho nini? Baba Mwana haiondoi dhambi, kwa sababu Baba hajafa kwa ajili ya dhambi.
Hey!
Aliyekufa kwa ajili ya dhambi ni Yesu Kristo.
Amen.
Yes, sir. Hey!
You will not be on the target
Hutalenga shabaha.
kabisa. Na kama umekuja kanisani ukahesabiwa haki kwa imani, hukutakaswa, hukujazwa Roho nini, bado hulengi nini?
Takatifu. Shabaha.
Bado hulengi nini?
Shabaha.
Utagonga nchi nne juu, utagonga nchi tano juu, na
Glory.
Hey!
hawa ndio tulio nao wengi.
Glory.
Hallelujah.
Gloria a Dios.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
You will not be on the target.
Hallelujah.
Hutalenga shabaha.
You all second.
Amen.
Utatapanya hakika kabisa.
Glory.
Yaani hutaelewa unafanya nini. Ukienda huko kazi yako na wao. Ukienda huko kazi yako na wao.
Amen.
Ukienda huko kazi yako na nani? Hawa nao tunao
Amen. Tele.
Kweli Bwana Yesu.
Amen.
Nafikiri najisikia vizuri.
Mm.
Yaani hapa ndio nimeenda kumgusa shetani aliye kwenye message.
Amen.
Hapa kama nimemgusa pale Edeni na hapa na rarua rarua.
Amen.
Yaani sicheki naye.
Yes, sir.
As sure as the wind.
Mm.
Word. As sure as the world. World word.
Hakika, hakika kabisa.
There only one thing can hold you in perfect line.
Kuna kitu kimoja tu kinachoweza kukushikilia kwenye mstari mkamilifu.
That is the scripture.
Hicho ni maandiko,
Amen.
That is the promise.
ahadi,
That is the fivefold ministry.
Amen.
Mikono mitano.
That is the seven thunder operating the first of rapture.
Glory. Glory.
That the Brother Branham said. There is something about New York City.
Come on.
What about New York City?
Amen. Seventh on the revival. Amen. Glory.
The seven thunder.
Revival.
Ambapo Branham aliuliza, wandugu,
Sure. Glory.
hapa kwenye hizi gurumo utaona,
Amen.
hapa ndipo tulipo,
Yes, sir.
hapa ndipo tulipo.
Amen.
Na kama hapa ndipo tulipo, kuna uamsho. No gospel. No gospel, no gospel, no seven thunder. Hakuna kuonea aibu ahadi yoyote.
Hallelujah.
Say